Taki, wanakwambia unanizeesha, wengine wanakwambia hivi, wengine unaniamkia unaninyima nini, ndio yaliokuwa Dar es Salaam. Umeona? Sasa kuna mwingine inawezekana ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka huku kalelewa vizuri, lakini alivyokuja huku mazingira kabadilisha.
Ah,
Alikuwa na hizo salamu, lakini mwisho wa siku naye akajiiga kwamba ni mtoto wa Dar es Salaam.
ah,
Haya, mimi niwarudishe tena hapa kidogo kwenye hii mada. Sasa tuwazungumzie vijana.
vijana.
Ehe, tuwazungumzie vijana hapa. Maana sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanatamani kuwa na mahusiano na watu ambao wapo juu ya umri wao.
Mhm.
Wewe mwanzo ulitumia msemo mzuri tu, mshangazi.
Mhm. Eh, mishangazi.
Vijana wengi hivi sasa wamekumbwa na wimbi la kutamani kuwa na mahusiano na mishangazi.
Mm.
Kila kijana tamani nimpate shangazi wangu mmoja, natamani nimpate mshangazi. Na nikapata pia msemo mmoja, kwa mmoja akauliza, unataka shangazi wa Dar au shangazi aliyezaliwa na babako?
Tembelele
Yaani kwamba kuna shangazi wa Dar es Salaam na kuna shangazi wa kwenye ukoo wenu. Sasa hapa tunazungumzia wale shangazi wa Dar es Salaam ambao wewe ndio unaoita mshangazi.
wa hapa hapa. Sawa sawa. Aha.
Wewe unavyofikiria ni kwa nini kwamba vijana wengi hivi sasa wamekuwa wanapenda sana mashangazi au wanajiingiza kwenye wimbi la kupenda kuishi na mishangazi?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni mabadiliko ambayo yanakuja kwa kasi sana.
Mm.
Moja ya mabadiliko ambayo yapo ni uchumi kwanza. Uchumi kimekuwa kikwazo kwa vijana wengi. Hakuna kijana ambaye anafurahia kuishi katika maisha duni.
Mm.
Kila kijana anataka kuonekana kwa nafasi aliyonayo kwamba mimi ni mimi. Sasa kila mmoja anataka, naweza nikasema umaarufu.
Mm.
Unaona kwamba ni mimi. Hakuna kijana ambaye anafurahia kabisa maisha ya kukaa yani kiloko, naweza nikasema.
Mm.
Sasa kila mmoja tunataka sasa ile nafasi kwamba mimi ni mimi. Sasa nataka kipato na sehemu ya kupata kipato sina, yaani chanzo kabisa pa kupata kipato tunazungumzia kazi sasa, hana.
Mm. Mm.
Unaona? Alafu akifikiria kuna mazingira ambayo yanaweza yakampa yani kirahisi sana maisha.
Ya kuwa na mshangazi.
Ehe.
Hakimu, unafikiri ni sahihi ama ni kweli kwamba kila shangazi ana pesa au kuna mishangazi mingine pia mnaishi vile vile tu yai?
Yaani kwanza kitu ambacho nachofikiri mimi cha kwanza kwa asilimia kubwa si vijana, kwanza ni uvivu wa kufanya kazi, kwa sababu naamini mfano ukiwa mfano hii Dar kuna fursa nyingi ambazo kijana anaweza akazifanya na ukapata kipato kizuri tu na maisha yakaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta asilimia kubwa ya watu wa sisi vijana kwamba utasema mimi nahitaji fulani anione natoka na fulani, fulani anione natoka na fulani. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kubezi sana kwenye kazi na kuanza kutafuta hiyo mishangazi hapo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo, uvivu wa kazi tu kwa sisi vijana.
Mm. Aha.
Nilimsikia hapa Rashidi alisema
Mm.
kwamba muda mwingine sisi vijana hatuna nidhamu. Ni kweli nidhamu imepungua, kugonganisha tunaweza kusema malori, yaani wanawake wawili kwa wakati mmoja, kama yalivyomtokea ndugu yetu hapa hivi Mariam Magesa.
Mm.
Naweza nikamkumbusha takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa sensa iliyofanyika 2022 kwamba idadi ya wanawake ni wengi
Kuliko wanaume.
kuliko wanaume.
Oh, nehe, nataka umaanishe nini?
Unaona?
Ehe.
Sasa kwa fakta hiyo ni kwamba hawatoshi, yaani sisi hatutoshi, alafu wenyewe ni wengi, yaani kila mwanamke anataka kuwa na mwanamume. Yaani ikitokea kwamba tangazo litoke kwamba kila mwanamke amshike mume wake au nani mwanaume, kuna wanawake watabaki wenyewe hawana wanaume.
Kwa mujibu wa hiyo sensa unayoizungumzia ambayo imekupa majibu kwamba wanaume ni wachache kuliko wanawake, na kwa mujibu wa maelezo yako, maanake unamaanisha kwamba kama tukizungumzia mahusiano basi tunapaswa au wanapaswa wanaume kuwa na watu hata wawili au watatu ili kuweka uwiano wa uchache wa wanaume na wingi wa wanawake.
Mhm. Aha. Aha.
Lakini mbona wanawake ndo wanakuwa na wapenzi wengi?
Yaani mwanamke mmoja anakuwa na wapenzi zaidi ya wawili au zaidi ya watatu, licha kwamba wao wapo wachache, yani wao wapo wengi, baadaye wanaume kuwa na wanawake wengi, wanawake wanakuwa na wapenzi wengi wa kiume.
Aha.
Huoni kwamba wao ndio wakuwa na waiba zaidi wapenzi wa wapenzi wengine?
Yule mwanamke ambaye ana wanaume wengi.
Mm.
Sasa huyo au nanilio wanaume sasa anao sita, wapo sita.
Mm. Mm.
Sasa tuseme kila mwanaume pale ana wanawake watatu watatu, unaona? Alafu yeye anatumika kwa watu sita, ila wenyewe wapo, yani kila mwanamume ana wanawake watatu watatu. Wewe angalia kwa wanaume pale sita, kuna wanawake wangapi wanatumika?
Mm.
18 kwa wanaume sita.
Mm.
Unaona? Yaani uwiano upo pale pale. Yaani ipo pale pale. Wale tu ni kwamba wanatengeneza vipato kwamba huku nachukua ya kusuka, huku ni nini ni nini nini. Lakini walisia ndo hivyo kwamba mmoja hawezi kumanage. Ndo maana sasa yule mwanamke akachukua simu kumpigia mke wa marehemu Magesa, ni kwamba naye aingie sokoni kwamba kwa hali iliyopo sasa mwanamume ni kitu cha thamani.
Mm.
Sasa anataka kuingia sokoni.